Mioyoni mwetu, ndani ya Roho, sote twasema tumemuona Yesu gerezani. Mioyoni mwetu, ndani ya Roho, sote twasema tumemuona Yesu gerezani. Yesu Bwana asifiwe. Kwa huu wimbo huwa naupenda sana kwa sababu unanifunza mambo mengi sana kwa maisha yangu ama kwa maisha ya Kristo kama Kristo. Ni inaitwa Tumaini Gerezani. Tunaona hawa wafungwa walipofungwa, watu wa familia walisononeka sana. Watu wa familia wakashindwa, watu wetu wanaenda kuangamia, wamefungwa maisha, hawatarudi tena. Walikuwa na familia tena, hawataweza kufanya nini? Kugharamia familia yao. Wenye walikuwa na watoto, wale watoto watakosa huduma ya baba ama mama. So watu wa jamii waliweza kulia sana kwa hilo, na wao hawakuwa na la kufanya, ila ilibidi mkono wa Mungu wa sheria ya serikali iwe juu yao, waweze kuadhibiwa na makosa waliokuwa wanakosa. Wengine walikuwa wezi, wengine walikuwa majambazi, wangeua watu, walikuwa wanavunja nyumba za watu. Unaona? Sasa ikabidi serikali ikae na watu kama hao, lakini kwenye watu wa familia waliokuwa karibu nao walisononeka. Ikabidi gereza iweze kuwatawanisha watu wa familia. So walipofika gerezani, walipofungwa, tunaambiwa huko ndiko walikomuona Mungu.
Lakini wakiwa huko nyumbani hawangeweza kwa sababu wizi haunge wakubalia. Unaona? Unaimba mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Eti mahangaiko ya dunia, ujambazi wa dunia, wizi wa dunia ama uchawi wa dunia haungeweza hawa watu kumcha Mungu ama kumtafuta Mungu. Sasa ilibidi serikali iwachukulie mkono wa kisheria, na huko kwa gereza hawangeiba, hawangefanya nini, lakini huko gerezani inapatikana walikuwa wanahubiriwa, wengine wao waliweza kuokoka. Huko ndiko walikokutana na Mungu, wakarekebika kitabia, wengine wakafunzwa useremala, wengine wakafunzwa biashara, wengine wakasomeshwa, unaona, wakapata elimu. Hapo ndipo walikutana na Mungu. Sasa hawa watu wako na furaha ama wako na amani ya Mungu kwa sababu huko gerezani ndiko waliweza kurekebika. Huko gerezani ndiko waliweza kumwona Mungu. Huko gerezani ndiko waliweza kukutana na nguvu za Mungu. Sasa tunaambiwa hapo wanamshukuru Mungu kuwapeleka gerezani. Unajua Mungu ndiye aliyewapeleka tu gerezani ili wakaweze kurekebika. Sasa huko baada ya gereza kuwabadilisha na kuokoka, waliweze kumuona Mungu. Ndio maana wameamua watoe wimbo wakaweze kuimbia marafiki zao na watu wa familia. Kusononeka kwao kumbe ilikuwa bure, huruma yao kumbe ilikuwa bure. Kumbe kule gerezani, kama hawangefika huko gerezani, hawangemuona Mungu, hawangekutana na nguvu za Mungu. Unaona? Sasa kuna vitu zingine kwa maisha zinaweza kuja ni kama zinakuja kukuangamiza, na kumbe hapo ndipo mwanzo wa Mungu. Hapo ndipo Mungu ameona aanzie hapo. Kama hawa watu wangefungwa, hawangetoa huo wimbo, hatungesikia huo wimbo. Angalia Paulo na Sila anashikwa kwa sababu anapelekwa gerezani. Na huko gerezani, huko wakiwa huko nje hawakumuona Mungu, lakini huko ndani walipokuwa wameshikwa usiku wa manane wakaamuka, wakaanza kuomba, na nguvu na misingi ya gereza ikatetemeka, milango ikaweza kufunguliwa na kufunguka na madirisha. So pia gerezani Paulo na Sila waliweza kumuona Mungu. Sijasema sio lazima ushikwe ndio umuone Mungu. Tumekuwa na magereza mingi kwa maisha yetu. Kwa mfano, labda mtu mchawi anaweza kufunga. Watu wanaweza kusukumia kitu kama mauti, wanaweza kusukumia talaka, wanaweza kusukumia umaskini. Na kwa ile hali ndio utakuja kumkumbuka Mungu. Usema hapana, ni ule Mungu ambaye anayeinua watu wanyonge kutoka mavumbini wakaa na wafalme. Kwa ile talaka yako, ama kwa ile mauti yako, ama kwa ule umaskini wako, ama kwa yale magonjwa yako, unapojifahamu, unapomcha Mungu, Mungu hushuka haraka sana na akaanza kufanya kazi kwa maisha yako. So wengi wetu tumepitia hiyo hali. Kama hizo hali hazingetupata, hatungekuwa tumemuona Mungu. Tuko hapa kwa sababu tumekuwa kwa magereza kama hayo. Ndio maana tuko hapa tunamtangazia kwa ile gereza lako ambalo limekuwa magonjwa, kwa ile gereza lako ambalo limekuwa mauti, kwa ile gereza lako ambalo limekuwa umaskini, kwa ile gereza lako ambalo limekuwa na njaa. Hakika utakapomtanguliza Mungu utaweza kumuona Mungu na utaweza kurekebika na utaanza kuhubiria watu kweli Mungu yupo, na huyu Mungu anafanya kazi, na huyu Mungu anatenda muujiza. Sasa nakuomba tu kwa hiyo gereza yako kuwa na tumaini, omba na Mungu ashuke, nguvu za Mungu zishuke na Ukaweze kumwona Mungu na kuhakikishia hilo gereza lako utaweza kumwona Mungu. Usihofu na usiwe na wasiwasi yote. Mungu yupo na usiogope. Amina.